Sister yangu, usitake kujirusha. Hii maisha iko na ups and downs. Nowadays, wanaume si wale tulikuwa tunajua kitambo, enzi za kina wazazi wetu. Siku hizi wanaume wana cheat. Hakuna mwanaume wa ukweli. Na mimi ningetaka tu kukwambia uvumilie maisha, umtunze mtoto wako, na kama Devi alienda, usikuwe na stress. Mungu wako na kila kitu itakuwa tu sawa.
Machungu.
We. Msilie walai. We. Inakuwa noma zaidi jamani, msije by the acheni kulia. Unajua kwa hii life unajua kuna changamoto, si ndio? Kama nimefanya vibaya kukutembelea leo.
Hujafanya vibaya, umefanya kitu ya maana sana. Kunijulia hata hali.
Acheni kulia, acheni kulia kwanza.
Siwezi taka akufe, lakini mi labda mi nikufe nimwache, lakini sababu hata nikikaa naye atanionya nini? Mi nitakula nini? Sister yangu ni mdogo saa hii ako college, hawezi nisaidia.
Guys, we are back. We are back to our normal business. Hey, Levina alichoka pale bana, akaamua kupea msamaria mwema pale amsaidie kazi. Inakuwaje? Unakuwa umechanganyikiwa. Umesaidia nani mtoi?
Mhm.
Umemhurumia akamsaidia?
Mm.
Oh, wewe unaitwa aje?
Daughter.
Una date ama uko single?
Na date.
Una date?
Eh.
Tutasanitize hiyo tukimaliza. Sawa sawa. Unajua sanitization inamaanishaje?
Eh.
Sasa tutakusanitize tuone kama unapendwa ama hakupendi, si ndio?
Sawa.
Meanwhile guys, keep on subscribing at BrightonTheePL, tukingoja wale naona wanakuja kutoka huku. Acha tuone inakwaje. Ndo wale, acha tuone inakwaje pale. Alafu tutajua mambo inakuwa fresh zaidi ama itakuwaje. Nyawira ni kama kuna stress jamani pale. Lakini guys mazee, make sure mkicomment pale on the comment section mazee, you comment positively so that you can give this lady yani moyo mazee. Unajua stress inaweza ua mtu, stress inaweza fanya mtu afikirie vibaya. Nyawira, mambo vipi? Nakuwa umekasirika.
Hasira lazima. Hasira lazima.
Unajua mtu wako ako wapi sasa?
Mimi hata sijui, ni sister yangu nilimwachia na yeye kwa nyumba, mimi nikaenda.
Ukaenda wapi? Rooftop.
Nilikuwa nimekaa na huko juu.
Kwa nini unakaa rooftop peke yako Nyawira?
Sasa nikaa kwa hiyo nyumba hakuna kitu nafanya, nasikia tu stress. Nikiangalia mtoto wangu vile analia, sina hata maziwa ya kumnyonyesha, hata sitaki tu anione karibu haki.
So utasaidika jamani, unajua Nyawira, hii kitu nafaa kujipa moyo. Nafaa kujipa moyo, lakini unajua hii ni kitu ya kawaida. Watu wachana, watu hupendana, watu wanarudiana hata kama wamekosana, sio?
Ni ukweli.
Sasa hujui mtoto wako ako wapi? Hebu mwambie mtoto wako ako wapi.
Mtoto wangu nilimwacha hapo chini, nilikuwa nampeleka clinic, nikamwacha hapo chini na rafiki yetu.
Ulikuwa unajua mtoto anafaa kwenda clinic?
Brighton, stress niko nazo, siwezi jua kama hata mtoto anafaa apelekwe mimi.
Hebu angalia huko mwisho, unaona nani ako na mtoto wako? Director mulika pale. Nyawira, je, mtoto wake amevalishwa aje bana? Unaona huyo ni msamaria mwema pale amekusaidia kushika mtoto. Mtoto alikuwa naibu tu sahihi.
Alikuwa naibiwa. Hata sijui nikwambie nini Brighton. Sasa hata kichwa yangu ifikirii chochote.
Huyu ni sisako, nimepiga story naye kidogo pale akaniambia ni sisako.
Huyu ni sister yangu, ni mdogo wangu.
Mdogo yeye ndo anakufuata pale. Sisako pia anakaa kwa na machungu na mahasira bana. Eh? Da alisema sijui Davin.
Yeah.
Inakaa wewe pia uko na stress eh?
Nimekasirika sana sababu sipendi kuona sistangu akiwa anateseka hivyo.
Nyawira, you are crying, your sister as well is crying.
Machungu.
We? Msilie walai. We? Inakuwa noma zaidi jamani, msije by the acheni kulia. Unajua kwa hii life unajua kuna changamoto, si ndio? Kama nimefanya vibaya kukutembelea leo.
Hujafanya vibaya, umefanya kitu ya maana sana. Kunijulia hata hali.
Acheni kulia, acheni kulia kwanza. Mtoto wako ako safe pale, msamaria mwema amemshika pale. By the way, si yeye hakuwa anaibiwa. I was just kidding, trying to see whether unampenda sana ama kuna vile umpendi. Like huyo alikuwa anamchukua sina, aliambia alikwambia mchukue sio au kutokea.
Sina hata nguvu ya kutembea mimi saa hii, sasa sijakula chochote. Nitatembea aje?
Wewe mbona unasimama, mbona unaenda rooftop kusimama huko na uko peke yako?
Hata ni afadhali hivyo mmeniita, sababu hata akili yangu nilikuwa nafikiria tu hata kujirusha, yani tu mimi hata sijui. Ningejirusha, mmefanya kitu ya maana, lakini kuniita.
Sije ukasema hivyo. Unajua ndio nimekuambia kwa hii dunia kuna changamoto. Si unaelewa? Na ukipenda lazima ujue kuna changamoto. So ukifanya kitu kama ukisema like kujirusha itakuwa kitu mbaya. Ukijirusha nani atalea mtoto wako? Hebu ongelesha sister yako.
Sister yangu, usitake kujirusha. Hii maisha iko na ups and downs. Nowadays wanaume si wale tulikuwa tunajua kitambo, enzi za kina wazazi wetu. Siku hizi wanaume wana cheat. Hakuna mwanaume wa ukweli. Na mimi ningetaka tu kukwambia uvumilie maisha, umtunze mtoto wako, na kama Devi alienda, usikuwe na stress. Mungu wako na kila kitu itakuwa tu sawa. So tutakuwa na wewe na tutamlinda mtoto wetu sababu tunampenda sana.
Nyawira, umesikia vile sister yako anakuongelesha vizuri? Acha kulia kwanza Nyawira mazee.
Usilie, itakuwa tu sawa. Itakuwa tu sawa.
Wewe Levin, hebu leta mtoto asije akafikiria mtoto wake ameenda mbali bana. Mlete, naona hapa anamwaga machozi bana. Haamini kama mtoto wake ako karibu. Nyawira usijali, maisha yanakuanga hivyo. Unajua umereduce by the way, ile siku nilikuwa nawafanyia sanitizing haukuwa the same way that you are the moment. Naona unazidi kukonda.
Ulinduce
Mbona usiache stress? Unajua Devi mahali popote alipo sasa hivi anaenjoy maisha. It's only you that you are struggling.
kukonda nitakonda sababu hata kukula ni shida Brighton. Sina hata chakula kwa nyumba.
Anzi B.
Kitu ya kukula hakuna, lazima sasa nikonde. Mtoto ndio anakunyonya na huna hata maziwa.
We. Unajua? Acha nikwambie Nyawira. Ukianza kukaa na stress, kitu ya kwanza uta lose weight. Hautakuwa na maziwa. Unajua? Ukikonda unaelekea wapi? Hautakuwa hata na nguvu ya kujifanyia kazi.
Kukufa.
Nataka mtoto wako akufe na ni mdogo, mtoto wa 1 month. An innocent creature.
Siwezi taka akufe, lakini mi labda mi nikufe nimwache, lakini sababu hata nikikaa naye atanionya nini? Mi nitakula nini? Sister yangu ni mdogo saa hii ako college, hawezi nisaidia.
Kwa hiyo umejaribu kupiga simu pale kwenu nyumbani?
Saa hii mama yangu aliniambia hawezi nikubali. Wamekataa, nimeambiwa tu ning'ang'ane na hali yangu.
Mamako mzazi niko sure kuna vile unaweza muongelesha vizuri na hata kusikiza jamani. Unajua jambo kama hili si jambo ambalo mtu anatupwa pale anaambiwa enda mbali sikutaki. Eh? Kwani ulikoseanga mamako ama alikuwa amekukataza mama na Devi ukakataa kusikia?
Nilikuwa nimekatazwa lakini sikusikia hata na regret by the way, lakini wanaume wako aje jameni? Mtu ana
Mamako alikuwa anakukataza kuhusu mama na Devi. Alikuwa anakuambiaje?
yani niachane tu na yeye, ndio hiyo tabia yake ya kunicheza tu kila saa.
So unajaribu kusema ya kwamba Devi alianza tabia ya kucheza kitambo, yani si juzi juzi.
Ashanicheza tena by the way, hata kuna wakati alikuwa anachokoza hadi sister yangu.
Oh. Ah, kumbe sasa alikwambia story.
Aliniambia lakini juu ni dada yangu mimi nilimsamehe. Unajua mimi siwezi laumu msichana.
Hebu nikuulize kwanza swali hapo. Umesema alikuwa anakucheza na sister yako. Ulisamee dadako ama ulisamee Devi?
Mimi dadangu sikuwa na shida naye sababu the moment alimtongoza, alikuwa anamkatia. Yeye dadangu alikuja akamkataa, akamwambia hakuna vile naweza kukubali na wewe ni bwana ya sister yangu. Na sister yangu akakuja akaniambia ukweli. So nami singekuwa na shida na sister yangu. Sister yangu yeye si mwenye makosa, si alitafuta Devi.
Tusije tukakaa hapa tukamaliza muda jamani. Na Sisaka amesema ya kwamba anafaa kufika pale shuleni. Leo ni Sunday guys. Hii clip naenda kuiupload kesho ama kesho kutwa jamani. So leo ni Sunday, Sisake Nyawira anafaa kutoka hapa asafiri aende pale shuleni mwake bana. Unajua anafaa kusoma. Sijui Nyawira sasa sijui atakuwa anaishi na nani jamani. Ha? Nyawira, mimi nitakuwa nakusupport penye nitaweza, lakini unajua siwezi nikakuchukua kwangu. Nikikuchukua kwangu Devi akisikia huko kwangu atasema huyu jamaa alikuwa ananinyang'anya bibi, unaelewa? So like mimi nitakuwa nakutembelea. Kuna mabeshti ambao wanaweza taka kukusaidia pale. Watakureach kwa hiyo namba ambayo nitaweka hapo kwa comment section na nitaweka hapo kwa screen. Mwenye anaweza taka kukusaidia atafika pale akusaidie. Sasa So usije ukafikiria labda uko kwa hii dunia uko wewe peke yako. Kuna watu wengi wanakujali. Tangu ile siku kuna watu wamekupigia simu wakakwambia maybe usiwe na stress, mambo na mapenzi yalikuwepo na yatakuwa, sio? Sasa usije ukawa na stress mingi, ukijistress like, si unaelewa?